Dada zangu Kalumna na Kanyanyazi, Mungu ni mwema kila wakati. Heri ya Christmas. Mwambie jirani yako heri ya Christmas. Wazo letu la leo, isiwe kama kawaida tena, isiwe kama kawaida tena. Mwambie jirani yako isiwe kama kawaida tena. Mwambie isiwe kama kawaida tena. Christmas ni kutajirishana. Kuna swala la kupeana zawadi, ni kutajirishana. Kwa hiyo swala la kutajirishana, swala la ukarimu, swala la kupeana zawadi isiwe kama kawaida tena. Mwambie jirani yako isiwe kama kawa. Mungu Baba ametupa zawadi kubwa ya mtoto Yesu. Huyu aliyezaliwa ni zawadi. Krismasi ni upendo wa Mungu Baba. Wahaya wanaimba engonzi zomukama waitu alayenda kuze komya alebe Yesu Bethlehem amulebe amsalaba kyonka eyano lyengonzize litura anundo mumisa. Inatosha, inatosha. Wimbo unasema engonzizo mkamara agonza kuzibona amlebe Yesu Bethlehem. Ukitaka kujua upendo wa Mungu mtazame Yesu Bethlehem. Yesu alipozaliwa ni Mungu Baba alikuwa anatuambia I love you. Naomba tuitikie I love you too. Ni Mungu Baba alikuwa anasema I love you. Mtoto yuko Bethlehem, I love you. Ndivyo inavyowapenda hivi. Augonza ugonza nenziro zawe. Anayekupenda na kupenda na uchafu wako. Mungu Baba alitupenda na dhambi zetu na uchafu wetu, akamtuma mwanaye wa pekee aje atukomboe, kama tunavyosoma Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 15 hadi wa 17. Yesu amezaliwa kwa ajili yako. Ukiona ambaye amezaliwa kwa ajili yako, wewe ni mtu muhimu. Naomba jipigie makofi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo lazima tusilifanye kama kawaida, suala la zawadi. Mungu mwenyewe ametupa zawadi Yesu Kristo. Lakini Yesu alizaliwa kwenye wanyama mbalimbali. Ni kama mfinyanzi anavyokuwa kwenye studio yake, amekaa kwenye vitu alivyovitengeneza, anavifurahia. Hawa viumbe Yesu alishiriki kuwaumba, anafurahi kukaa kati ya viumbe vyake. Mimi nimeandika vitabu kadhaa zaidi ya 47. Nikiwa kwenye vitabu vyangu ninafurahi, naona hii ni kazi yangu. Na Yesu ndivyo alivyo, anafurahi, yuko kwenye wanyama anafurahi, hii kazi yangu. Makofi kwa Mungu. Kwa hiyo leo Krismasi iwe siku ya kupeana zawadi. Lakini usipopata zawadi usihuzunike. Leo sio birthday yako, leo ni birthday ya Yesu Kristo. Leo sio siku yako ya kuzaliwa, labda kama ulizaliwa tarehe 25. Kuna mwanamke alisema, alimwambia mume wake, napenda unipe zawadi ambayo itadumu mwaka mzima. Idumu mwaka mzima. Akasema sina shida, nitakupatia zawadi. Akamletea kalenda. Kalenda inadumu mwaka mzima. Au wanyama waliokuwa wamezunguka ni kama punda alikuwa anasema, mimi ipo siku huyu mtoto Yesu nitampeleka, nimtembeze. Lakini kuku akasema huyu mtoto Yesu mimi nitampa mayai. Ng'ombe akasema mimi nitampa maziwa. Lakini we utampa nini? Mwize jirani yako, we utampa nini? Mtoto Yesu utampa nini?
Kuna siku tulipata shida parokiani. Nilikuwa parokia moja, kuangalia kwenye hori mtoto Yesu hayupo. Tukaulizana mtoto Yesu ameenda wapi? Basi misa ikaisha, mtoto Yesu hatumuoni kwenye hori. Sasa watu wakaenda kaniambia wamemwona mtoto gulioni amembeba mtoto Yesu kwenye baiskeli. Wakamleta parokiani. Akasema umefanya mambo gani? Misa nzima hatuna mtoto Yesu kwenye hori. Akasema padri, unisamee, niliahidi kwamba babu akinunulia baiskeli nitampeleka mtoto Yesu nimtembeze sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa natimiza ahadi ya kumtembeza mtoto Yesu. Sasa mtoto Yesu hakuwepo kwenye hori, lakini huenda mtoto Yesu hayupo katika maisha yetu. Tuomba awepo katika maisha yetu, katika familia zetu, tumkaribishe. Kila mtu amkaribishe mtoto Yesu. Kwa hiyo swala la ukarimu, swala la kupeana zawadi tusilichukulie poa, isiwe kama kawa. Mwambie jirani yako isiwe kama kawa. Nilipokuwa mkuu wa chuo cha Sauti Kishiriki Songea, kilikuwa kinaitwa Ajuko, Archbishop James University College. Nilikuwa mkuu wa chuo kishiriki. Mmojawapo wafanyakazi wangu alikuwa amevaa shati zuri. Kamuuliza, hili shati umenunua wapi na mimi nikalinunue? Akasema, Father Kamugisha, mimi huwa sinunui mashati, ananunua mke wangu. Kajua kumbe kuna wanawake wanaonunua mashati, kuna wanawake wanaonunua nguo. Mimi nafikiri katika kanisa hili kuna wanawake wanunua mashati, wanunua masuruali kwa ajili ya ume zao. Naomba wote wapigie makofi. Kwa hiyo siku ya leo, kama una uwezo wa kununua shati ama suruali kwa mwenzi wa ndoa au kitenge, walau mnunulie socks. Walau mnunulie socks. Tuwe na utamaduni wa kupewana zawadi, isiwe kama kawa. Katika tamaduni za Wahaya, msichana akiwa anachumbiwa anapeleka senene 9, na akishapeleka senene 9 anapewa zawadi au kitenge au gauni. Ni mtindo wa zawadi. Kwa hiyo Krismasi ni kutajirishana. Yaani Mungu Baba ametutajirisha akatupatia mtoto Yesu, ni zawadi kubwa, na sisi tumpatie zawadi yake. Kujitoa kwetu, sadaka zetu, bahasha zetu, tumpe mtoto Yesu zawadi. Na zawadi ni lugha ya upendo. Katika maisha isiwe kama kawa, toa zawadi. Mwambie jirani yako toa zawadi. Mwambie tena toa zawadi. Piga garagaza, toa zawadi. Jambo la pili ambalo tunalipata katika Krismasi hii ni kulea, ni kulea. Mtoto ni malezi. Mwambie mtoto wako mtoto ni malezi. Mwambie jirani yako mtoto ni malezi. Mtoto Yesu alikuwa mtoto lakini ni Mungu. Ngoja nikwambie, Mama Maria alipozaa alizaa fumbo. Mama Maria ni mzaa chema. Leo tunaweza tukamwimbia Mama Maria, mama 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 huyo mama mama huyo mama mama huyo mama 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 huyo mama huyo mama mama huyo mama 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 huyo mama huyo mama mama huyo mama. Asante sana. Kuna bwana mmoja akuwa Mkatoliki akakutana na mvulana mmoja akasema, unazifahamu sala? Akasema nazifahamu. Sema, sala gani? Akaanza kusali Salamu Maria. Sitaki kusikia huyo mama. Hapana, hapana, hapana. Akasema una sala nyingine? Akasema ninayo. Akaanza kusali na Sadiki. Akafika mahara akazaliwa kwa Bikira Maria akarudi tena. Huwezi ukamkwepa mama. Hakuna Krismasi bila Mama Maria. Hakuna Krismasi bila mama. Piga garagaza. Hakuna Krismasi bila mama. Mama Maria alipozaa alizaa fumbo. Naomba tuseme hili neno. Mimi nitakuwa nasema mengine, nyie mnarudia kusema hii sentensi. Maria ulijua? Naomba turudie. Maria ulijua? Mimi nitakuwa nasema maneno, nyie mnarudia. Maria ulijua kwamba utamzaa mfalme?
Maria.
Tunaweza Narudia, Maria ulijua? Naomba turudie, Maria ulijua kwamba utamzaa mfalme? Maria ulijua kwamba mtoto wako atatembea juu ya maji? Kwamba mtoto wako atafufua wafu? Kwamba mtoto wako ataponya vipofu? Kwamba mtoto wako ataponya bubu? Kwamba mtoto wako atafufua wafu? Kwamba mtoto wako atakapoingia vivuli vinatoweka? Kwamba mtoto wako atakuwa mwangaza? Kwamba mtoto wako ataaga dunia Ijumaa kuwa afufuke Jumapili ya Pasaka? Kwamba atakuwa na mitume na wafuasi na makanisa yatajengwa? Kwamba Faustina atakuwa padri? Maria hakujua. Bikira Maria hakujua kwa sababu alizaa fumbo. Huyu mtoto aliyemzaa ni fumbo. Ni mlezi lakini akakubali kuwa mlelewa, ni fumbo. Ni mzee wa masiku kama tulivyosikia katika Injili ya Yohane, lakini akakubali kuwa mtoto. Ni mkubwa akakubali kuwa mdogo. Ni amiri jeshi akakubali kuwa askari. Ni mwalimu akakubali kuwa mwanafunzi. Ni simba wa Yuda akakubali kuwa kondoo. Kwa hiyo ni fumbo, alizaa fumbo. Lakini ngoja nikwambie, na mzazi unapozaa unazaa fumbo, hujui mtoto wako atakuwa mtoto wa namna gani. Naomba mwambie wakina mama, ukiwa karibu na mama yeyote, mwambie umezaa fumbo. Mwambie tena umezaa fumbo. Unafikiri mama yangu Bi Theonestina Shughuli, Bi Theonestina Fernandi, ulifikiri alijua siku moja kwamba nitakuwa hivi? Ulifikiri alijua? Hakujua, alizaa fumbo. Naomba leo niwaambie Wakristo, nyumbani kwenu, njia ya kwenda nyumbani kwako, panua njia. Panua njia, kwa maana mtoto uliyemzaa yupo mmoja ataleta gari. Kama sio mtoto ni mjukuu ataleta gari. Msifinye njia, msifinye njia. Watoto mliowazaa mmezaa mafumbo, hawajui watakuwa namna gani. Wahaya wanasema otina kiamera, muogopa ambaye anakuwa, hujui atakuwa namna gani. Otine akiamera, hujui mtoto atakuwa namna gani. Bikira Maria hakujua mtoto Yesu atakuwa mtoto gani. Kila mtoto ni kama mtoto Yesu. Kwa hiyo nawaomba, tilia maanani suala la malezi. Mtoto ni malezi. Mwambie jirani yako mtoto ni malezi. Leo watoto wengine watakula wali, hayo ni matunzo. Watoto wengine leo watapata kitimoto, hayo ni matunzo. Watoto wengine leo watanunuliwa soksi, suruali, gauni, hayo ni matunzo. Lakini tunahitaji malezi. Mtoto ni malezi. Kuna pointi tatu. Mtoto ni kama upinde. Ukichukua mshale ukaweka kwenye upinde, ukitanua upinde unaenda mbali, ukistretch upinde unaenda mbali. Mtoto ukikaza malezi anaenda mbali. Walimu akikaza ufundishaji, aishi form 4 anaenda form 6. Na wenyewe wakikaza ufundishaji anaenda chuo kikuu. Na wenyewe wakikaza mambo yanaenda vizuri, ili mradi kustretch hii akili yako istretch. Mnafahamu rubber band inafungia vitu gani? Pesa. Inafungia nini tena? Nywele. Rubber band inafungia karatasi. Rubber band inafungia simu iliyoharibika. Lakini ili rubber band ifanye kazi vizuri, lazima kufanya nini? Kuistretch, kuivuta. Na ndivyo hivyo, kichwa cha mtoto kifanye vizuri ni kukivuta. Ni kukivuta. Tuko wote? Ili mshale huu uende mbali. Yesu ni mshale, umeenda mbali mpaka mwaka 2024. Mimi niko hivi kwa vile Yesu alizaliwa, ni mshale ulioenda mbali. Zaburi inasema watoto unaowapata ukiwa kijana ni mishale.
Kumbe nyinyi wazazi mna mishale hapa, mjipigie makofi. Hiyo mishale ili iende mbali, jaribu kustretch. Usiwabembeleze mno. Biblia inasema una watoto wa kike wafundishe usafi. Una watoto wa kike usiwabembeleze mno, lakini na mtoto wa kiume usimbembeleze mno. Kuwa na muda wa kuwalea watoto. Kuna mtoto mwingine alishangaza wazazi. Mzazi mmoja alipoandika, aliambia watoto waandike insha. Wengine wakaandika insha, napenda kuwa katibu kata, napenda kuwa manager, napenda kuwa mkulima, napenda kuwa mwanasiasa, napenda kuwa padri. Mtoto mmoja akaandika insha, napenda kuwa TV. Mpaka mwalimu akashangaa. Alipoenda nyumbani akamshirikisha mume wake. Akasema mimi ni mwalimu, watoto wamenishangaza. Mmoja nimemwambia ameandika yeye anapenda kuwa mwanasiasa, mwingine mkulima, mwingine padri, lakini mwingine ameandika anapenda kuwa TV. Baba huyu akasema si ni wazazi hao ambao hawajui kulea watoto mpaka watoto wanatamani kuwa TV. Akamwambia Baba John, huyo ni mtoto wako, ndivyo ameandika hivyo. Akasema nisomee. Mtoto aliandika hivi: mimi napenda kuwa TV kwa sababu nyumbani TV inapendwa. Wazazi wakitoka nyumbani kazini wanaharakisha kubadilisha nguo, wanatazama TV, wanatabasamu. Mbele yangu hawatabasamu, lakini mbele ya TV wanatabasamu. TV wanaishangilia pakitokea jambo zuri. Mimi hawajawahi kunishangilia, mimi natukanwa, mimi napigwa, lakini TV haijawahi kutukanwa, haijawahi kupigwa. Kwa hiyo naomba niwe TV. Mwambie jirani yako mtoto ni malezi. Point ya pili, mtoto ni kama mbegu, imwagilie maji, maji ya sifa. Ndio maana Mungu Baba alimsifu Yesu akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa na yeye. Akamsifu, akamwagilia sifa. Ndio maana walimu, mtoto akifanya vizuri wanamwandikia neno vizuri sana, au kwa Kiingereza very good, au excellent, ama superb. Hayo yote ni kumwagilia mbegu. Huyu mtoto uliyemzaa ni mbegu. Mbegu imwagilie maji, lakini imwagilie sifa. Bila shaka Bikira Maria alimwagilia sifa mtoto Yesu. Mungu Baba alimwagilia mtoto Yesu. Mama Majusi alimwagilia sifa. Wakaja kuabudu na dhahabu, wanasema wewe ni mfalme, kama dhahabu ilivyo mfalme wa madini, na wewe ni mfalme. Wakaja na uvumba, wewe ni kuhani. Wakaja na manemane, wakamwagilia sifa. Naomba namna ya kulea mtoto, akifanya vizuri mwagilia sifa. Mwambie jirani yako mwagilia sifa. Mwambie tena mwagilia sifa. Point ya tatu, mtoto ni kama udongo, mfinyange. Mfinyange. Unajua wazazi wengine wanafinyanga watoto, kuwafinyanga kabisa kabisa. Baadhi ya wazazi akiona mtoto amezaliwa hajamfanana vizuri baba yake, labda kichwa, anajaribu kiweka vizuri, anakishikashika kila mara, nakishikashika na kiweka vizuri kifanane na cha baba yake. Sasa mimi siongelee kufinyanga kwa namna hiyo. Finyanga tabia, finyanga tabia, mfunde mtoto, mfundishe mtoto. Yesu ana sifa nyingi, alikuwa mtiifu. Ukisoma Zaburi Luka sura ya 2 mstari wa 51 na kuendelea, alirudi nyumbani akawa anawatii wazazi, anautii, lakini alikuwa mdadisi. Ukisoma Luka ile sura ya 2, walimkuta hekaluni ana wa makuhani, ana walimu, anaongea nao na kuwauliza maswali. Mtoto awe mdadisi, akiuliza maswali usimkatishe tamaa. Na mtoto Yesu alikuwa anauliza maswali. Asiye kuuliza si kuuliza si, mwambie jirani yako kuuliza si ujinga. Kwa hiyo Na watoto waulize. Kuna mtoto mmoja alimuuliza baba yake, hivi baba, lami inatengenezwaje? Hivi baba, viberiti vinatengenezwaje? Hivi baba, mpaka maswali 600, baba mengine hayajui majibu. Akamwambia, mtoto, umenisumbua sana leo hii. Mimi ningewasumbua wazazi namna hii ingekuwaje? Akasema ungepata majibu ya kunijibu. Ungepata majibu ya kunijibu. Watoto ni wadadisi, kuna udadisi mzuri lakini usipitilize. Jambo la leo ambalo tunajifunza tena ni kwamba Yesu Kristu alipozaliwa aliweka kwenye vitambaa, kwenye nguo, na akiwa msalabani vazi lake walilipigia kula. Ili hori na msalaba vina ufanano, vina vitu vinaendana. Ukitaka kujua upendo wa Yesu mtazame Bethlehem. Ukitaka kujua upendo wake mtazame msalabani. Vazi lake walilipigia kula. Leo inaongelewa vazi na msalabani inaongelewa vazi. Naomba tutilie maanani mavazi. Napenda niwapongeze, leo ni Krismasi, lakini Wakristo wa kigango hiki cha Kakindo mmevaa vizuri, naomba mjishangilie. Vazi ni kitambulisho. Ukiona katekista alivyovaa unasema huyu ni katekista. Ukiona wanawake wa shirika la Bikira Maria mama wa mateso saba unasema hawa ni wanawake wa shirika la mateso saba, mama wa mateso saba. Ukiona polisi mavazi yanamtambulisha. Mwambie jirani yako mavazi ya kutambulishe. Kuna vitu vingine tunavivaa vinatutambulisha. Kwa wanandoa pete ikutambulishe. Kila mtu aone kwamba wewe ni mke wa mtu. Na ukiona mtu ana wasiwasi nawe, ukiwa unaongea, ongea kwa vidole, unafanya hivi. Aone kwamba wewe ni mke wa mtu. Kwa sababu pete ni kitambulisho. Pete ni kitambulisho. Unapovaa vizuri hata kanisani unawasaidia wengine wasali vizuri. Kuna methali ya Afrika inasema, sketi ndefu inavuta vumbi, sketi fupi inafuta mioyo, inavuta mioyo. Sasa sketi yako isivute mioyo ya wanaume. Vaa vizuri, vaa vizuri. Hata iwe ndefu ivute vumbi kuliko kuvuta mioyo ya wanaume. Vaa vizuri. Vaa vizuri. Hiyo ni somo lingine la Krismasi. Somo lingine la Krismasi ni kupanga. Waswahili wanasema kuchagua ni kupanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Somo la mpango mkakati ni Krismasi. Mungu alipanga ifikapo mwaka huu Yesu atazaliwa, wakawa wanahesabu bado miaka 500, bado miaka 400. Ulikuwa ni mpango mkakati. Mungu wetu hakurupuki. Naomba na wewe usikurupuke, upange. Katika maisha tusipopanga tutakurupuka. Watoto Januari wanaenda shuleni. Mna watoto wenu wanaenda shuleni Januari. Wengine wameshinda darasa la 7. Ulikuwa unaona mtoto anapanda la kwanza, la pili, la tatu, la nne, wewe haupangi. La saba haupangi. Baadaye unasema nataka niuze mbuzi, nataka niuze kipande cha shamba, nani mtoto ameshinda mtihani ghafla. Naomba somo la Krismasi litufundishe kupanga. Mwambie jirani yako panga. Mwambie tena panga. Krismasi ni somo kwa wakina baba. Tunamwona baba mlishi Yosefu. Naomba tuimbe kidogo. Baba, baba, baba. Baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba. Baba, baba. Baba huyo, baba huyo, baba, baba huyo, baba. Huyu ni baba mlishi. Mpaka uitwe baba lazima unagharimika.
Mpaka watoto wakuite dadi, lazima unagharimika. Auendi nyumbani mikono mitupu, dadi haitatoka vizuri, baba haitatoka vizuri. Na waomba sana sana leo hii tuwapigie makofi wa kina baba. Jambo ambalo baba unaweza ukawafanyia watoto ni kumpenda mama yao. Jambo ambalo Mtakatifu Yosefu alimfanyia mtoto Yesu ni kumpenda mama yake Bikira Maria. Jambo ambalo baba unaweza ukawafanyia watoto ni kumpenda mama yao. Usipompenda mama yao wanaona, usipomjali wanaona. Itakula kwako. Itakula kwako. Na jambo ambalo tunaweza tukamfanyia mtoto Yesu ni kumpenda mama yake Bikira Maria. Tumpende kieleweke, tusali rozari kieleweke, tumtangaze Bikira Maria. Hakuna Krismasi bila Mama Maria. Hakuna Krismasi bila. Naomba mambo yasiwe kama kawa. Mambo yasiwe kama kawa. Maujaji walienda Yerusalemu. Mmoja akanunua nativity seti. Seti na mtoto Yesu, sanamu ya Yosefu, ya Bikira Maria. Sasa walipofika uwanja wa ndege Tel Aviv, wakaanza kucheki. Askari wanacheki, wanaweka kitu kinapima vitu. Walipofika kwa sanamu ya Yesu wakakaa sana, mpaka maujaji huyo aliyekuwa naija akauliza, hivi mbona sanamu ya Yesu umeipima sana, kuna nini? Akataka, nataka niangalie kama ina mlipuko wowote. Unaweza ndani ukawa umeweka mlipuko. Akasema hata nisipokuwa na mlipuko, mtoto Yesu wenyewe ni mlipuko. Ni mlipuko. Yaani amelipuka. Mimi niko hapa kwa sababu Yesu alizaliwa. Huu ni mlipuko. Inaitwa atomic. Niko hapa, tuko hapa kwa sababu Yesu alifanya nini? Alizaliwa. Imejengwa kanisa hii kwa sababu Yesu alifanya nini? Amezaliwa. Tuna redio Maria kwa sababu Yesu amezaliwa. Tuna redio Mbiu kwa sababu Yesu amezaliwa. Tuna hospitali ya Bugando kwa sababu Yesu amezaliwa. Tuna vyuo vya sauti kwa sababu Yesu alizaliwa. Kuna mlipuko zaidi ya hapo? Kuna mlipuko zaidi ya hapo? Yaani mambo yamelipuka. Naomba sasa tuige tabia za Yesu ili na sisi katika maisha tulete mabadiliko, mambo yasiwe kama kawa. Panga, sali. Kuna ambao wamesali leo Krismasi, wengine watakuja Easter. Baada ya Krismasi mambo ni kama kawa. Mwambie jirani yako mambo yasiwe kama kawaida tena. Mwambie mambo yasiwe kama kawaida tena. Kuna baba mmoja alikuwa asali sala za jioni, amezifotokopi ameziweka ukutani. Ikifika saa 3 sala za kusali, sala za usiku, anamwambia Mungu, Mungu, kama kawa. Kama kawa. Ninaomba mambo yasiwe kama kawaida tena. Yesu amezaliwa kuleta mabadiliko. Ndiyo maana majina yetu ni ya Kikristu. Naitwa Faustini kwa sababu Yesu amezaliwa. Unaitwa Jacinta kwa sababu Yesu amezaliwa. Huyu anaitwa Frederick kwa sababu Yesu amezaliwa. Hata majina yamebadilika, hata historia imebadilika. Hii inaitwa BK baada ya Kristu kuzaliwa, sio KK kabla ya Kristu kuzaliwa. Yesu anapoingia mabadiliko yanaingia. Ekitetenjali baibale. Mwambie jirani yake itetenjali baibale. Kisichojitingisha ni jiwe. Yesu aweza kazaliwa, usijitingishe. Hatuwezi tukaazimisha Krismasi, usijitingishe. Mambo yasiwe kama kawaida tena. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.